Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, wadau wetu wa YouTube channel zetu, wadau wetu ambao mmetulia na kutaka kutusikiliza sisi mambo ambayo tunayaletea. Tumeleta habari ambayo ni breaking news na imekuwa ni habari ambayo inafurahisha baada ya kuonekana kwamba Yanga wametumia hela nyingi sana kumsajili ambaye anaitwa Suleiman Mwalimu na wachezaji wengine, nao wanataka wapate pesa kupitia Allan Okello. Allan Okello siku ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga hakuonekana kwenye hiyo mechi kuanza, lakini alikuja kuingia kipindi cha mwisho, kipindi cha pili, dakika za mwisho akitumika. Kumbe lengo lao lilikuwa ni kwamba Allan Okello hayupo kwenye kikosi cha Yanga, hata kuwepo katika mfumo wa Yanga kwa sababu kocha ambaye anaitwa Pedro Gonçalves huyo kocha chini Morocco. Lakini kwa ukweli ni kwamba AS FAR Rabat ni klabu kubwa ambayo ilicheza fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka huu, ambapo tayari ilicheza na Mamelodi Sundowns, lakini pia AS FAR Rabat walicheza na Yanga kwenye kundi moja ambayo ilikuwa kundi moja la klabu bingwa msimu huu hapa wa uliopita, lakini pia walikuwa na National RR na AS FAR Rabat na pamoja na Young African. Ilikuwa hivyo kwamba timu zilizofuzu kwenda kwenye robo finali katika hilo grupu ilikuwa ni National RR na AS FAR Rabat. AS FAR Rabat wanaelekea kukamilisha usajili wa Allan Okello kutoka Yanga. Maelekezo ya mwisho yanafanyiwa kazi na dili linatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Okello ataungana tena na kocha Pedro Gonçalves nchini Morocco. Hapa sasa ni habari ambazo ni breaking, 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 breaking news. Kumbuka kwamba usajili unaenda kufungwa tarehe 15 mwezi huu, lakini leo bado siku mbili, masaa kadhaa tu. Inawezekana kwamba kocha timu ya AS FAR Rabat wamemhitaji Okello baada ya kumjua kiwango chake kwamba ni mchezaji mzuri ambaye tayari alionyesha kiwango siku ile wanacheza na Yanga, walimuona kama ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufunga magoli. Allan Okello ni mchezaji ambaye ana umbo dogo sana, alionekani katika mpira kwamba mtu ambaye anaweza kufanya maajabu, lakini ni dogo ambaye anajua kutumia sana akili kwenye mpira, apige mpira ovyo ovyo, anapiga mpira kwa akili. Chochote atakachofanya Okello unajua alikuwa anamaanisha kitu fulani, ila sometime inakuwa haujafika kule kwenye nini, kwenye kusudi lake ambayo alikuwa anakusudia. Allan Okello bado ni mchezaji ambaye anahitajika na timu nyingi sana ambazo zinahitaji mafanikio katika mpira wa miguu. Na Allan Okello hapa anapoenda anaenda kuongezewa mshahara tena pia kwa ajili ya kupanda chati, kwa sababu ametoka Young African timu za Tanzania anaenda Morocco, ambako Morocco kule ni mshahara mkubwa kuliko Tanzania. Kumbuka kwamba Morocco ni ligi ya pili barani Afrika. Ya kwanza ni ligi ya Misri, ya pili Morocco, ya tatu inakuwa ni Algeria, ya tano ndo hii hapa, ya nne ni South Africa, ya tano Tunisia, ya sita ya Tanzania, ambayo hiyo ligi sasa kule hata kwa upatikanaji wa mshahara ni mkubwa sana, ambao ukienda kucheza Morocco au Misri au South Africa ujue utakuwa na mshahara mkubwa kuliko Tanzania. Unaweza kuchezea timu ndogo ya kawaida lakini ikafanana na mishahara ya Tanzania ambayo ni Simba na Yanga. Leo tunaongelea Allan Okello kwamba anaenda kucheza Morocco kwa ajili ya kuhitajika na klabu ya AS FAR Rabat, ambayo hiyo timu mwaka huu imecheza, mwaka huu msimu uliopita yani wa klabu bingwa imecheza fainali ya klabu bingwa. Na kumbuka kwamba AS FAR Rabat ndio iliyomtoa Piramidi, timu ya Piramidi ilitolewa na AS FAR Rabat katika robo fainali kuelekea nusu fainali, ambapo sasa unaweza kusema kweli wakina Mayele walishindwa.
Kwa hao washikaji, ina maana kwamba ni timu ambayo imejiimarisha na iko vizuri mpaka kufika fainali ya klabu bingwa Afrika kupigwa na Mamelodi Sundowns. Ni maana kwamba ni timu ambayo inajitambua. Kufika nusu fainali ya klabu bingwa, ina maana una wachezaji waliopevuka na wenye viwango vya kutosha na wanalipwa vizuri na hawana njaa. Hii ni habari ya ukweli ambayo sisi tunayo mpaka muda huu. Ni habari ambayo tayari tumekuletea wewe kama mdau wetu wa michezo, na uweze kupata hii habari ambapo wewe utakuwa ni unatufuatilia sisi kwa muda wote. Sasa basi, kwa lengo la Allan Okello kwenda FAR Rabat, ndio maana kocha wa Yanga ambaye ni mgeni yule ametoka South Africa hakutaka kumtumia siku ya mechi ya Simba na Yanga kwa sababu ya kwamba hata kuwepo katika mfumo wake, maana tayari dili limeshatiki. Kwa hiyo basi hawahitaji sana kuanza kukibomoa kikosi chao, kwa kwamba wangeona labda Yanga inashinda akiwemo Okello, afu Okello akiondoka waone kama labda hakuna haja ya kuwa na Yanga tena. Kwa hiyo basi walijionyesha jinsi gani kocha huyo alionyesha jinsi gani yeye anacheza bila Okello, lakini atapata kuwafunga Simba, na Simba walifungwa 1-0 goli la zuri kabisa ambalo lilifungwa na usajili mpya, msajili huyo aliyetoka Zambia, lakini pia akifunga goli zuri akiunganisha pasi kutoka kushoto mwa uwanja huo ambako alipasiwa na mchezaji namba 3 wa Yanga ambaye ni mrefu sana ambaye anaitwa Boka. Huyo alitoa pasi baada ya kumshinda Libasse Gueye mbele kule, akaja kwa Duchu, Duchu akazidiwa mbio, lakini Boka akapiga mpira ambao ulielekeza V ya kuja kwenye goli la Simba, na Simba wakafungwa goli la kiki ambayo free kick hiyo jamaa aliruka bila yule beki wa Simba anavyoenda kumkaba huyo mchezaji wa Yanga, akakuta tayari mpira ulishaingia wavuni. Kwa hiyo basi mimi naweza kusema kwamba kama watamuuza wamuuze, kwa sababu lengo ni kupata pesa, lakini kama wanataka kufanya vizuri Yanga, ndo kama vile nimetoka kuongea kuhusu Anicent Oura wa Simba anauzwa huko Uturuki kwenye timu moja inaitwa Bursaspor. Kwa kama watahitaji kufanya maendeleo ya football katika nchi yetu ya Tanzania, wangekuwa na wazuia wachezaji wazuri kama hawa kuongezea mishahara ili waweze kufanikiwa katika mpira. Lakini viongozi wetu wanajaza matumbo tu na kazi yao ni kutudanganya sisi, naamini katika hilo, kwa sababu kama unauza mchezaji kama Okello au unamuuza kama Anicent Oura ambao kidogo wanaonesha wana uwezo wa kushindana na timu kama za National Al Ahly, wewe unakuja kuwauza kwa kupata bilioni 2. Haya, wewe lini utafanikiwa katika kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika? Kwa hiyo basi sisi Tanzania tutabaki kuwa wasindikizaji, tutaishia robo finali, tutakuwa tunasema tunajipanga mwaka kesho. Kwa habari hizo mimi nawaambia hivyo kwa sababu hakuna timu inayochukua kombe la klabu bingwa au kufika finali kama haina wachezaji wazuri. Wewe angalia kama mchezaji kama yule Peter Shalulile ameachwa na Mamelodi ambaye ndo wanaingia finali kila mwaka au kila mwaka wanafika nusu finali. Sisi tunamchukua Tanzania tunamuona ni sukari. Ina maana kwamba jinsi gani sisi tutaishia robo finali. Na kama ulikuwa na Allan Okello ambaye amekusaidia kufunga magoli 14 na assist 7, leo unamuuza kwa sababu ya kupata pesa na kuwadanganya wananchi kwamba labda tutafika finali. Hiyo ni sandakalawe, amina, mwenye kupata apate, ni uongo mtupu. Kama Simba wanataka kufika finali, eti Mo wanasema tutachukua kombe la klabu bingwa Afrika, kama utamuuza Oura ambaye kidogo anaonekana ana uwezo wa kupambana nao watu wakubwa wakubwa, wewe unamuuza kwa bilioni 2.6, yani wewe huwezi kufanikiwa. Hiyo ni ukweli tu usiopingika. Naongea kama mchambuzi wa YouTube channel zetu hizi, ambapo tayari sisi tunaongea yale yaliyojiri, lakini katika wachezaji hao wote wawili niliowaongelea ni hawakutakiwa kuuzwa tena kwa hela hizo ndogo. Bilioni 2 kwa Yanga na Simba ni hela ndogo. Kwa hiyo haitakiwa wawe nazo wao nao, ili waendelee kupambana kutengeneza mfumo wa kuwachezesha ili waweze kufanikiwa katika malengo. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel zetu, nami ni Fabidigo katika YouTube channel zetu, na pia endelea kukomenti, na ukikomenti sisi tutakujibu kulingana na vitu vingine vinavyokuja.
Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, Na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yaani masuala ya local area network, wifi yale kama mnasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV camera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution, lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Vyote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya kama vile video production, kama unavyojua video production and audio production, vyote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unajua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni Sheli. Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa inapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.